Kwa ajili ya kila jambo katika maisha yetu. Na mimi huwaga simzuii Roho Mtakatifu kutenda kazi. Anapotaka kutenda kazi, mumwachie afanye kazi, kwa sababu tunatakiwa tujue udhihirisho wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Sasa tunakwenda kuingia katika ujumbe mfupi ambao Mungu amenipa. Huo ulikuwa ni udhihirisho kidogo wa Holy Spirit na nguvu zile za Mungu, kwa kuwa watoto wa Mungu ni miali ya moto, na lazima mlipuko wa Mungu uteketeze kazi za mashetani zilizo katika maisha ya watoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu kwa kutokuelewa nafasi zao, ndio unakuta maonevu mengi sana ya mashetani yako katika maisha ya watoto wa Mungu, kwa sababu watoto wa Mungu hawajitambui wao kwamba ni miali ya moto ya Mungu. Wewe ni mwali wa moto, unapotembea ni moto tupu. Haleluya, haleluya! Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani uendelee kukaa na manyonge na madhaifu na huyu Mungu wetu anakaa hapo tu. Hapana, unatakiwa tu kutambua. Ndio maana mafundisho ni ili kukujulisha yale yakupasayo kufanya, ili upate kuyafanya. Mungu unayemtumikia apate kuwa Mungu wako na kufanya kazi na kuanza kuonyesha udhihirisho wake katika maisha yako. Lazima Mungu aonyeshe udhihirisho wake katika maisha ya mtu binafsi. Haleluya! Lazima. Na maisha yako kama hayana udhihirisho, unatakiwa kujitafakari sana, kwa nini maisha yako hayana udhihirisho wa Mungu katika maisha? Kwa nini hakuna udhihirisho wa Mungu? Lazima Mungu ajidhihirishe kwa watu wake, na ndivyo alivyofanya, kwa kuwa aliwachagua na ametaka kuwa wawe watu wake kabisa, mali yake kabisa. Na yeye ni moto ulao, watoto wake ni mlipuko wa moto. Haleluya, haleluya! Popote pale ulipo ujue wewe ni fire. Haleluya! Popote pale ulipo ni moto, na huu moto lazima uteketeze kazi zote za mashetani zinazokuzunguka katika maisha yako, zilizo katika maisha yako. Na unapoingia tena kwenye madhabahu ya Mungu, umeingia kwenye moto ulao. Haleluya! Lazima kila udhaifu utamezwa kwa jina la Yesu. Lazima kila unyonge uondoke kwa jina la Yesu. Lakini watoto wa Mungu wasipojitambua, majamaa yanawadandia tu, kwa sababu hawajitambui wala hawaelewi nafasi zao. Na Mungu alikuita ili upate kuelewa nafasi yako. Haleluya! Alikuita upate kuelewa nafasi yako ili upate kuitumia barabara. Leo nina ujumbe mfupi ambao Mungu amenipa katika wiki hii. Leo nataka kukuonyesha tu udhihirisho, uhakika wa kwamba wewe umechaguliwa na Mungu. Haleluya! Uhakika wa aliyechaguliwa. Amen. Uhakika kwamba umechaguliwa na Mungu, kwamba wewe kwa sababu Mungu amekupenda sana, ndio maana umejazwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni upako maalum, na upako huo ni kwa ajili ya huo ufalme unaokuja. Haleluya! Upako wa Holy Spirit ambao ninasema habari zake, na umeanza kudhihirika mahali hapo. Upako huo ni kwa ajili ya ufalme ulioitiwa. Huo ndio upako maalum ambao Mungu humpaka kila mtoto wake. Haleluya! Ndio maana hata kama unakaa, lazima uhitaji ujazo wa nguvu za Mungu kwa nguvu sana katika maisha. Lazima uhitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapookoka tayari umeandikishwa katika serikali ya ufalme wa Mungu. Wewe ni mwanachama katika ufalme wa Mungu tayari.
Wewe ni mrithi pamoja na Kristo utakayerithi baada ya Yesu kudhihirishwa. Lakini tuko hapa tukiendelea kurithi mambo makubwa sana yaliyoko katika ulimwengu huu, tukitawala pamoja na Kristo mahali hapa. Haleluya! Lakini mpaka utakapoelewa ya kwamba wewe umechaguliwa na ni mpakwa mafuta wa Mungu. Tuko pamoja? Wewe ni mpakwa mafuta na Mungu amekuchagua ili kwamba upate kuwa mshirika wa ufalme wake. Na ufalme wa Mungu si kitu kidogo. Mbona watu wakiwa tu raia, mtu akiwa raia wa Amerika hujisikia sana. Kwa pamoja, mtu akiwa hata akilitaja hilo jina American citizen anajisikia kujengwa kweli kweli. Lakini Amerika ni taifa tu. Haleluya. Japo lenye nguvu, lenye mali nyingi, lakini taifa tu la kawaida. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa wewe unayetajwa raia wa ufalme wa Mungu, haleluya. Ndio maana unapaswa kutoka katika mawazo finyo ulio nayo, pokea mawazo mapana wakati Mungu anakutaka, ili upate kuruhusu kazi za Mungu zitendeke katika maisha yako. Haleluya. Uruhusu Mungu sasa na kazi zake zitendeke maishani mwako. Msikae kae kwa Mungu pasipokuwa na ufahamu juu ya Mungu unayemwabudu na Mungu ambaye umeamua kujitoa kwake. Haleluya. Haleluya. Uhakika aliyechaguliwa. Kitabu cha Zaburi 89. Hapo ndipo ambapo pana somo langu kwa ujumla. Zaburi 89. Wewe ni mtu wa tofauti. Umechaguliwa na Mungu. Na nimetaka tu udhihirisho wa Holy Spirit upate kuanza kutenda kazi ili upate kuelewa jinsi ulivyo wa muhimu. Wewe ni wa muhimu kama ulivyochaguliwa. Umechaguliwa, uchaguzi wako hicho ni cheo chako cha kutosha. Haleluya. Hakuna cha kusema mbona mimi si askofu. Si maaskofu wamechaguliwa. Wamechaguliwa watoto wote wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na umechaguliwa ili upate kusimama kwa Mungu, ili upate kufikia baraka za Mungu. Haleluya. Tusome sasa kuanzia ule mstari wa 19 hadi wa 37. Sura Zaburi ya 89, 19 hadi 37.
Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Wanawe wakiiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo. Lakini fadhili zangu zitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitahalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu.
Haleluya.
Kitathibitika milele kama mwezi. Shahidi aliye mbinguni mwaminifu.
Haleluya. Haleluya. Hapo kwenye Daudi ondoa, andika jina lako. Sawa? Lakini usiandike kitabu cha Mungu. Wewe ondoa tu Daudi kwa sababu Daudi hayupo kwa sasa hivi. Daudi ni Mary kwa sasa hivi. Daudi ni John kwa sasa hivi. Daudi ni Musa kwa sasa hivi. Tuko pamoja eh? Daudi ni Angela kwa sasa hivi. Tuko pamoja? Ndiye Daudi huyo ambaye anaambiwa maneno haya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Ndipo nilipowaambia watakatifu wako kwa njozi. Ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi ukisema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemuona Mmanda mtumishi wangu niliyempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Si ndio kwambia weka hapo jina lako? Nimemuona nani? Nimemuona nani? Hey, mnasema Loveness, sio Loveness. Msiseme Daudi, sema jina lako. Nimemuona nani? Nimemuona Manda. Nimemuona Julie. Haleluya. Nimemuona Neema. Haleluya. Nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mkono wangu utakuwa wa uaminifu kwake. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu amekuona. Unaweza ukakaa mtu mnyonge mdhaifu. Amekuchagua kati ya watu. Halo. Fanya hivi. Sema nimechaguliwa kati ya watu. Kati ya ndugu zangu. Kati ya ukoo wangu. Kati ya taifa langu. Kati ya hii dunia. Nimechaguliwa mimi. Tuko pamoja? Mmechaguliwa. Nyinyi mlioko hapa wote. Mmechaguliwa. Na Mungu amemimina kipawa chake cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuko pamoja? Hicho kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho anakimimina, ile nguvu unayosikia ndani yako na kule kutamani unakosikia ndani yako kufanya mapenzi ya Mungu. Hii ni nguvu iliyomiminwa. Haleluya. Haya ni mafuta uliyopakwa kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Na Mungu amekusudia mambo makubwa kwa ajili yako. Tuko pamoja? Wasioelewa hilo ni shauri yako. Kwa sababu ninaweza nikaongea huku unalala. Wewe unayelala lala salama. Kwa sababu haya hayakuhusu. Tuko pamoja? Hayakuhusu, na nikisema hayakuhusu ni kweli hayatakuhusu. Yatawahusu tu wale wanaoyasikiliza. Nimemuona Daudi mtumishi wangu. Muone. Nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Tuko pamoja? Halo? Tuko pamoja? Hey! Tuko pamoja? Nimemuona John hapo. Nimemuona Ribatus pale. Nimemuona Mose pale. Nimemuona pale naitwa nani? Lucy pale. Tuko pamoja? Agnes nimemuona pale. Eliza nimemuona pale. Haleluya. Nimemtia mafuta. Haleluya. Umetiwa mafuta. Umetiwa mafuta. Umetiwa mafuta. Kwa ajili ya Mungu umetiwa mafuta. Haleluya. Si masuala ya mizaha, umepakwa mafuta ya kazi ya Mungu. Na kwa sababu amekuona, Akakuchagua, akakutia mafuta. Haleluya. Haleluya. Hey, wewe ni wa kwake. Hey, hey. Hey, hey.
Mimi ni mali ya Mungu dada. Hey, hey. Tuko pamoja. Wewe ni mali yake. Haleluya. Kuna jamaa anakutafuta, wewe ni mali yake.
Hey, hey.
Yeye amefanya ahadi mwenyewe, wewe ni mali yake.
Tuko pamoja? Wewe ni mali yake. Amekuchagua. Naomba sana niangalie kwa makini.
Naomba uniangalie hapa.
Tuko pamoja? Usisikilize injili. Wewe ni mpingaji.
Niangalie hapa. Sio? Tuko pamoja? Angalia hapa.
Je, mnakaa mnaogopa ogopa, mnaogopa moto kwa nini? Kwa nini uogope moto na kati wewe ni mwana wa moto?
Haleluya. Hey, fire, son of the fire. Fire, daughter of the fire. Haleluya. Wewe ni mwana wa moto.
Si masuala ya mchezo hapa. Umechaguliwa ukapakwa mafuta ili uwe mali ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapotembea wewe ni mali yake. Hey, hey. Eti wanataka kukuua. Hey, hey.
Haleluya. Hey! Waue nani? Hey! Haleluya.
Wajipange na silaha zote, hakuna atakaye kufikia
hata huyu mmoja.
Eti wanataka kumuua dada mmoja hapa kwa sababu nikajoge kajoge anatembea hivi. Hey, hey.
Hey, ni mali ya Mungu. Haleluya. Hakuna atakaye kufikia. Majambazi hawatakufikia, wauaji hawatakufikia, waongo hawatakufikia, mapepo hawatakufikia. Wewe ni mali yake.
Tuko pamoja. Hey, wewe kama unaishi kana kwamba hata hujui wewe uendako. Leo nataka kukujulisha, my brother, my sister. Hey, wewe ni mali yake. Haleluya. Unapotembea, tembea kwa maringo, hakuna atakaye kuweza.
Tembea kwa maringo, hakuna atakaye kuweza. Haijalishi wana pesa, haijalishi wana silaha, haijalishi ni majambazi, haijalishi ni wachawi, haijalishi. Haleluya.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Biblia inaendelea kusema hivi. Yes. Nimemwona dash dash mtumishi wangu. Nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea.
Hey! Haleluya! Eti mashetani kuzimu hawatakuonea. Wachawi hawatakuonea. Majambazi hawatakuonea. Umasikini hautakuonea. Hey, haleluya. Haleluya.
Haijalishi uko vipi bwana. Naomba utambue huku kupakwa mafuta. Wanapakwa mafuta wakiwa Lakini mpaka ujue wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto.
Hey, hey.
Wengine wanasikia maumivu maumivu, alafu wanasema hii ni kama tu tunakufa, ni kama tunaenda, ni kama tunaenda. Hata kama ungelala hapo chini hawakuwezi. Tuko pamoja? Hata kama huwezi hata kuinua kichwa,
Hawakuwezi. Hey, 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 hey. Hey, usiogope hata kama unaumwa, hawakuwezi.
Nakuambia kweli. Kwa hiyo usipite kwa wasiwasi, wataniua. Hawakuwezi. Dada, hawakuwezi. Unaogopa huku kuna majambazi wanakamata wanawake kwa nguvu?
Hawakuwezi. Hey, hawakuwezi mpakwa mafuta, hawakuwezi. Unaogopa wewe ni mdogo mdogo, katiza mitaa, hawakuwezi kwa jina. Hey! Hawakuwezi.
Kuna mijichawi, mijichawi
haikuwezi. Hey!
Itaweza tu watu wao, lakini wapakwa mafuta
hawawezekani.
Eti kuna majambazi wana bunduki wanasema usiogope. Haleluya.
Hata ukikutana naye mwambie na heshima kwa jina la Yesu. Na haiwezi kazi.
Hawakuwezi. Hey. Mnakaa mitaa watu wanawachukia, sio wanawachukia, wanawaogopa.
Hey, hey, hey. Nyie ndio ambao hamjijui, lakini wao wanawajua.
Nyinyi ni wana wa moto.
Hey, hey, hey. Tuko pamoja. Hey, usijione ni kijana mdogo, wewe ni mwana wa fire. Haleluya. Tangu ulipochaguliwa na Mungu, wewe ni mwana wa fire. Wajipange hiyo barabara, hawatakufikia hata mmoja. Wewe pita kwa usalama, lala kwa amani, nenda kazini kwa amani, rudi nyumbani kwa amani, nenda kanisani kwa amani. Hey!
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani hiyo inaitwa insurance kwa ajili ya watoto wa Mungu. Haleluya. Ni mambo kamili kabisa. Ni uhakika wa maisha yako. Unapotembea na Bwana Yesu, tembea polepole. Haleluya. Tena tembea kwa maringo, tembea, tikisa kichwa kidogo. Tembea kidogo kama mcheza muziki kidogo. Hey, namna hiyo. Unatembea kwa maringo kidogo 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 kwa jina la Yesu.
Kwa sababu tuwe tu jana jana, basi mambo yameharibika.
Hawakuwezi hata kama hujala siku 10. Hata kama nakwambia, hata kama huwezi kunyanyua hata unyasi, hawakuwezi. Hawakuwezi hata kama wangepambana kuzimu yote, hawakuwezi.
Hey, haleluya. Umechaguliwa na Mungu. Haleluya. Umechaguliwa na Mungu. Hey, sijui kama unaelewa. Sema nimechaguliwa na Mungu.
Nini kinakusumbua? Kiambie Kimya kwa jina la Yesu.
kimya.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Eti umaskini, hakuna umaskini kwa mtoto wa Mungu. Amen. Kupungukiwa tu siku mbili tatu, lakini umaskini hakuna.
Kwa sababu baba yangu sio maskini.
Hey! Baba yangu sio masikini. Kama sivyo,
hey, atafungua mabenki yote yaje hapa
ili upate kujua.
Kuogopa na kutetemeka ndicho kitu kilichofanya hata wana wa Israeli wakaishia jangwani. Wanaogopa kwamba watakula nini, tutafanyaje ili jangwa lote. Hey, ndio matetemeko ya watoto wa Mungu.
Hawajui kwamba Mungu yuko kazini kwa ajili yao. Mungu yuko kwenye kazi kwa ajili yako wewe.
Pale ulipokaa, lakini unaweza ukamwambia Mungu, hata hapa sitaki kukaa, nataka nipande
zaidi. Haleluya. Hey, haleluya. Unaweza ukamwambia baba yako, nataka unipandishe zaidi.
Nataka unipandishe hapa nilipo, naona hapa nitoshi, nipandishe Bwana.
Haleluya. Nahitaji kazi ya maana zaidi, nahitaji kipawa kingine, nahitaji hatua nyingine zaidi.
Kwa nini ukae tu katika ile level ulionayo ya kiroho, ya kimwili? Mwambie Bwana, hapa mzee nimekaa sana muda mrefu. Haleluya. Nataka level nyingine zaidi ya maisha. Tuko pamoja? Ni ahadi zake. Yeye ndiye amesema. Amekuona. Amen. Kama unaitwa Juma, unaitwa Hamisi,
amekuona. Sawa?
Hata usiogope hilo jina lako. Mwingine anaitwa Haji pale.
Amekuona Bwana Haji. Amekuona.
Haleluya. Oh, mimi Mwanaidi. Amekuona Mwanaidi. Haleluya.
Amekuona. Amina, amekuona mwanangu. Kuna Amina pale. Wewe humjui lakini Amina Mungu akamuona. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amekuona kama ulivyo kwa jina la Yesu. Mkono wake utakutia nguvu. Na mkono wake wa kuume utakuinua. Hey, haleluya.
Unajidharau dharau. Mimi mtu wa magonjwa tu, usijiite mtu wa magonjwa. Kwa sababu tu unaumwa ambapo. Kuumwa ambapo si kitu hakuwezi. Hakuwezi hata kama angeshika hapa kwenye mbavu, lakini hakuwezi.
Hey, haleluya. Lazima unielewe ninavyosema.
Nakwambia kitu cha uhakika. Anaendelea kusema, adui hata muonea, wala mwana wa uovu hata mtesa. Hey, tuko pamoja? Hey, hey, hey. Ha. Kuna maadui wanakunyemelea. Hey, hey, wataona cha moto.
Wataona cha moto. Hey. Wanaokufuatilia wataona cha moto. Wanaokufuatilia wataona cha moto.
Na watu wanakufuatilia eti tulitaka kukuua. Hey, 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 wataona cha moto. Na watakachokiona hawatasahau
maisha yao yote. Wanaokufuatilia kile watakachokiona hawatasahau milele.
Hawatasahau. Mradi wewe usikubali kuwa mjinga. Usikubali kuwa mjinga ukarudi nyuma ukafanya dhambi. Ukishafanya dhambi, wewe bwana, shauri yako utajua mwenyewe. Kwa sababu yeye amekupaka mafuta kwa ajili yake. Haleluya. Amekupaka mafuta ili usizini
tena, usiibe tena, usilewe tena, usitukane tena, usiwe tena mang'aa, usiwe tena maraurau, uwe mtu wa Mungu sasa kwa jina la Yesu. Amekupaka mafuta kwa ajili yake. Adui hata kuonea. Haleluya. Mwana wa uovu hata kutesa.
Hata kama mko nyumba za kupanga, hawatawatesa. Wanawaambia maneno.
Ambia hata mimi najua. Ongea kama mwenye nyumba, usiongee kama mpangaji. Wakati mwingine unaweza kumwambia mtu usinibabaishe. Nababaisha na nyumba yako, usinibabaishe. Mimi nina Mungu atakayenitetea. Hata kama nisipokaa hapa kwako, kuna mahali nitakaa.
Kwa jina la Yesu.
Siogope, ogope. Anakutisha tisha kwa sababu ya vipesa vyako. Sisi tuna Mungu anayetuinua. Sikiliza, una Mungu anayekuinua.
Hawataki uende mbele, utaenda mbele. Hawataki ufanikiwe, utafanikiwa. Hawataki ubarikiwe, utabarikiwa. Hawataki ununue gari, utanunua. Hawataki ujenge, utajenga. Hawataki uwe na biashara, utakuwa nayo. Hawataki uende mbele, utaenda. Utaenda kwa lazima.
Kila mmoja mamacho mekundu huko barabarani, sawa, lakini utapita.
Utaenda mbele kwa jina la Yesu.
Wangeruhusiwa kutukata na mapanga wangetumaliza.
Lakini yeye Mungu anasema, msiguze nabii zangu, msiguze wapakwa mafuta wangu. Kwisha.
Mungu ameshasema. Alikemea mataifa yote kwa ajili ya Israeli mtumishi wake,
na atakemea mataifa yote kwa ajili ya wewe Ana, kwa ajili ya wewe Juma, kwa ajili ya wewe Mary, kwa ajili ya wewe Musa, kwa ajili ya wewe Beira, kwa ajili ya wewe Ansi. Atakemea mataifa kwa ajili yako.
Atakemea mataifa kwa ajili yako. Msiguse watumishi wangu. Haleluya. Msiguse wapakwa mafuta wangu. Isha, Mungu amesema wewe ni mpakwa mafuta. Adui haruhusiwi kukutesa. Ukiteseka ni kwa sababu hujijui tu. Ukijijua,
amka, sema moto, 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 choma kazi za pepo.
Wewe mwana wa moto. Halo. Nyinyi ni watoto wa moto. Huyo Mungu hata manabii wote waliomuona hawakuona kitu kingine, waliona moto ulao. Ezekieli ndiye alimuona, akaona moto unateketeza katikati ya magurudumu,
moto unalipuka katikati ya kiti cha enzi, moto unalipuka. Huyo ndiye Mungu wetu, Mungu wa Eliya ndiye Mungu wetu.
Mungu wetu ni moto ulao. Kuna watu wanakusumbua sumbua, waambie fire. Shughulike kwenu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unaogopa ogopa na kutetemeka.
Amenitukana jana, leo ananitukana.
Haruhusiwi
kukutukana.
Mwana wa uongo haruhusiwi. Tukiwa mfunge uweke kwenye kibano. Kuna mmoja nilimweka kwenye kibano mpaka juzi alikuja kupiga magoti hapo. Weka kwenye kibano tangu siku hizo nyeusi. Weka kwenye kibano mpaka kesho alikuja kulia hapo. Beira ndiye aliyekutana naye huko nje. Anataka kuingia hapa, akasema sidhubutu, sidhubutu kuingia hapa.
Anamwambia nini? Njoo bwana msalimie ndugu yako.
Sidhubutu, sidhubutu. Akakuingiza kwa nguvu. Alipokuja akapiga kwanza magoti. Nisamehe nilikutukana sana. Nisamehe tafadhali, maisha yangu ndio maana yamekuwa hivi kwa sababu tu nilikuwekea vikwazo. Uliwekea vikwazo mwana wa Mungu. Fire ikawa juu yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hey, haleluya. Mwana wa uovu hatamtesa.
Mimi nakuomba sana mtoto wa Mungu ambaye umeitwa. Umeitwa kwa ajili ya kuona kazi za Mungu zikitendeka na kuzifanya zitendeke
sana katika maisha yako. Tuko pamoja?
Biblia inasema wala mwana wa uovu hatamtesa, bali atawaponda watesi wake mbele yake. Anasema nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Sawa?
Hey, haleluya. Anasema atawaponda watesi wako mbele za macho yako, na wote wanao
Fire, fire,
fire. Haleluya. Haleluya.
Na watu wanakuchukia. Acha wamenywe. Tamenywa mpaka kieleweke. Sawa? Anakuchukia kwa sababu ni mwana wa Mungu. Hey, wataona cha moto. Watapigwa mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, usiku kwa usiku, mchana kwa mchana, watapigwa. Sababu Mungu ndiye atawapiga. Kwa pamoja? Ondoa wasiwasi. Mpaka uende ukaombe eti habari za asubuhi jamani, na hataki hata kuangalia. Hakutaki na hakutaki. Unakwenda kumwombea salamu yako ya nini? Si Biblia inasema hata wahubiri wakitoka kwenda kuhubiri Injili, wasalimu kwanza hiyo nyumba. Shikamoo hii nyumba. Kama hakuna mtu wa kuitikia, hiyo salamu yao inawarudia. Alafu anabakiza moto wa Sodoma hapo. Na Gomora. Sawa? Hata hiyo mitaa isiyowapokea. Sasa amekataa kutupokea. Hey, fire mpaka kieleweke. Hata ambao hajapokea mtu wa Mungu hapa,
fire mpaka kieleweke.
Fire. Tuko pamoja?
Haijalishi ni mashariki, haijalishi ni kaskazini, haijalishi ni magharibi, wako upande gani, ni moto mpaka kieleweke.
Umeenda hivyo? Moto umeenda, nilikuwa sijasema, sasa nimesema moto umeenda. Unaanza kuwashughulikia.
Haleluya.
Bali atawaponda watesi wake mbele yake, atawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo. Kwa jina langu pembe yake itatukuka.
Hey! Haleluya! Kwa jina la Mungu utainuliwa. Hey!
Unajua pembe ni hivi?
Kwa jina langu pembe yake itatukuka.
Mnaogopa ogopa nini? Itakuwaje? Sijui itakuwaje. Kwa jina la Bwana pembe yako itatukuka.
Hey, haleluya! Kwa jina la Bwana pembe yako itatukuka.
Eti wameenda kwa waganga, wamekufanyia fanyia vitu ili kwamba usifanikiwe. Hey, sisi kwa jina la Bwana hizo takataka zao tumezikanyaga, watapondwa pamoja na hizo.
Pembe yetu itatukuka kwa jina la Bwana.
Hizi sio story. Haya ni maneno ya watakatifu walioitwa na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unapotembea, naomba uwe na kitu kinachoitwa confidence. Haleluya. Haleluya. Tembea kwa kujiamini. Haleluya. Tembea kwa kujiamini. Wacha kutembea kwa kupiga manani mawe huko njiani. Tembea kwa kujiamini. Yes. I am the
son of the King. Haleluya. Mimi ni mwana wa mfalme Bwana.
Tembea kwa kujiamini, wacha kutembea kwa kujikwaa. Kijiji chote hawanipendi, wakupende we moto. Watapenda moto. Tena moto ula. Afadhali moto tu hata wa kuni. Moto wenyewe wa mlipuko wakupende, watakupendaje? Moto usiofaa kupikia. Hey. Moto unaolipuka tu hata upiki chakula lakini unalipuka tu. Mlipuko
unatokea kwako. Hey, haleluya. Wakiwa na mapepo wanasikia kichefuchefu huko kwa sababu wewe uko hapo.
Si shangaa shangaa mama shati. Kisikia watu wanatapika huko huko nyuma ya nyumba, ujue ni maneno haya. Ni kichefuchefu mao wamesikia. Si kwamba ni wajawazito, ni kichefuchefu cha moto wa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Watapatwa mpaka kieleweke.
Anakudharau. Kila anayekudharau anapata kibali. Kila anayekutukana anapata kibali.
Kibaya. Kila anayetaka kukutesa anateswa mara saba.
Niko na watoto wa Mungu au niko na watu watu tu?
Eh? Nani mtoto wa Mungu hapa? Hey! Kama wewe sio mtoto wa Mungu, hizi habari sio za kwako.
Niko na habari za watoto. Tuko pamoja? Tembeeni kwa ujasiri huko njiani wanangu. Mambo ya woga woga, mimi ni kibinti kidogo, hakuna cha kibinti kidogo. Hey,
ni fire. You are out of the fire.
Naogopa. Hey, watu watapata hasara kwa ajili yako, watapata hasara. Hey, ole wao, ole wao. Hey,
wanakuchukia, watapata hasara. Hey, ni wewe tu hujui kufanya hivi.
Hujui tu. Najua wewe unaishi tu na makazi yako. Naona hayataliwa. Hey. Wanaokuchukia mwambie pokeeni.
Hey, ukifanya hivyo moto umeenda. Hebu fanya hivi. Hey, umeenda. Na sio moto kidogo, ni moto kweli. Utachoma watu mpaka kieleweke huko.
Unafanyia mizaa mambo ya Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Tuko pamoja? Amen. Watoto wa Mungu ni moto kama baba yao alivyo. Kwa hiyo hata kama unasikia sikia maumivu maumivu, ndio maana nimeleta upako kidogo ili maumivu yaondoke.
Hiyo ni paracetamol tu. Hiyo ni paracetamol kwa ajili ya kuondoa maumivu maumivu yaliyoko sehemu sehemu tofauti tofauti.
Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Hey. Anasema uaminifu wangu na fadhili zangu nitakuwa nazo. Naona sasa unatembea kwa wasiwasi. Sijui kama nitabarikiwa, sijui kama nitatokea. Uaminifu wa Mungu uko pamoja na wewe. Uko pamoja? Sijui kama nitaolewa. Uaminifu wa Mungu dada, kufanya uolewe, uko pamoja na wewe. Hey. Wasiwasi, mashaka. Watoto wa Mungu hawajielewi jamani. Umeitwa ili upate raha. Hello. Haujaitiwa uchungu, umeitwa upate raha. Mambo ambayo Mungu anataka kufanya juu yako ni makubwa sana. Mungu amekuwazia mema, ndio maana amekuchagua. Amekuchagua katikati ya ndugu zako, katikati ya dada zako, katikati ya watu, akakuchagua wewe, akakupaka mafuta. Mkono wake utakuwa thabiti juu yako. Mwana wa uongo hata kuseta, hata kutesa, wala mwana wala wabaya wake wala watesi wake hawataweza kukuonea.
Haleluya.
Bwana atawapiga wanaokuchukia. Unajua akikuona anakuchukia, usiogope mama Ivone, watapigwa mpaka kieleweke. Watapigwa hao wanaokuchukia, watapigwa ukiona kwa macho. Sababu anasema atawapiga mbele za macho
yako.
Hao watesi wako atawapiga mbele za macho yako. Kila mtesi wako. Usishangae hata kama ni ndugu yako na amekuwa mtesi wako, atapigwa mbele ya macho yako. Tuko pamoja? Msiniambie nasema vibaya bwana. Hata kama ni dada yako, hata kama ni ndugu yako,
amekuwa mtesi wako, atapigwa mbele za macho yako. Tuko pamoja. Kwa hiyo hakuna huruma hapa.
Lazima upate kulielewa. Anakuwa mtesi wako hata kama ni mkeo,
atapigwa mbele za macho yako. Hata kama ni mumeo, atapigwa mbele za macho yako. Hiyo ni Mungu amesema.
Kuna cha mzaha. Watu wanakusumbua. Alafu wewe unawaombea. Bwana uwabariki, uwabariki wanaokuchukia. Wanabariki wako. Mwambie Bwana timiza ahadi yako. Pia.
Hao jamaa majitu yenye mamacho, piga piga hayo mamacho ili wakose cha kuniangalia. Piga mamacho. Kama ni kitambi, piga hicho kitambi kwa jina la Yesu, ili wawe flat, wawe na adabu, wawe flat, wawe na adabu.
Kuliko kuwa na kitambi na kudharau watu wa Mungu. Piga kitambi kwa jina la Yesu. Hawana adabu.
Shebedua shebedua mbele za watoto wa Mungu, piga hicho kitambi kila mahali papigwa. Endelea tu kukaa kwa Mungu, ujue wewe uwe na jicho la ndege. Ndege alalaji juu ya mti, utalalaje? Uwe macho, usifanye dhambi, kwa sababu Mungu asiyotaka ni dhambi tu, lakini watesi wako watapigwa ukiwa unawaona. Kama huna ushahidi, mimi najua wengi mna ushahidi ya kwamba watesi wenu wamepigwa mbele za macho yenu,
Mkiwa mnaona, mkiwa mnaona. Waliokuwa wakikutafuta wote hawapo tena.
Wengine wamewekwa rumande, wengine wamelazwa hospitalini, wengine wana shughuli nyingi huko, wengine wameitwa na mkuu wa mkoa, wanafikiri ni promotion. Kumbe wamefukuzwa ili wasije wakamtesa mtoto wa Mungu.
Wengine kama wamepanga na wewe wataondoka kwenye hizo nyumba.
Kuna mwingine alikimbia akaacha na mapazia. Huyu mama anajua. Alikimbia. Yuko Loliondo anamsaidia babu kuvaa nguo. Kutoka huku mjini mpaka Loliondo, wapi na wapi wewe unafikiri? Na alikuwa tu anataka kuua Mmanda na familia yake. Nikamwambia Mungu piga au piga. Akampiga mbele za macho yangu.
Haleluya. Hakuna mchezo. Haleluya. Bwana ndivyo anavyofanya kwa ajili ya watoto wake.
Acha wasiwasi. Uaminifu wa Mungu utakuwa na wewe.
Haleluya.
Uaminifu wa Mungu na uaminifu wake kwamba utakula, utakunywa,
utavaa, utajenga, utaendesha magari, utaishi kwa raha hapa duniani, utaishi kwa raha, utajishebedua, utakuwa na pesa kwenye benki, utakuwa na pesa, utakuwa na miradi huku na kule, kwa jina la Yesu. Uaminifu wa Mungu utakuwa pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Tuko pamoja? Hatukupakwa tu mafuta kama mafuta karanga. Haya ni mafuta maalum. Haleluya. Tumepakwa mafuta maalum yale hata ninaowapaka mimi,
mafuta maalum imepakwa na Mungu mwenyewe.
Tumechaguliwa. Tuko pamoja? Mafuta maalum unayo tayari. Ya tuendelee kumalizia, sema uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Hey, haleluya. Unajua wewe hujaelewa kwamba Mungu atakufurikia. Unajua kufurikia maana yake atapanua wigo wa mafanikio yako. Haleluya. Haleluya.
Mkono wako utakuwa juu ya bahari, maana yake utakuwa na vitu vingi sana, na mkono wako wa kuume juu ya mito. Bwana atakuinua na kueneza kila mahali.
Kwa hiyo mawazo, nashukuru sana bwana wangu, bwana mhubiri wetu Mose. Amesema huyu mama anahitaji gari, ni kweli anahitaji gari. Akasema Mungu, mibaraka iko mingi, shilingi kadhaa tu nikose kwa ajili ya kumnunulia mama gari. Hayo ni mawazo ya kikubwa.
Je, unaweza kuwaza mawazo ya kikubwa? Kazi ya kuogopa ogopa tu.
Unaogopa ogopa tu, machalari hakuna, machalari, machalari mchaga wewe. Mama bahati machalari, machalari tu unawaza. Si uwaze
magari.
Mkono wa kuume umewekwa juu ya mito na mkono wako mwingine umewekwa katika bahari. Haleluya.
Bwana atapanua wigo wa mafanikio yako. Atakuinua upande huu,
Atakuinua upande huu, atakuinua upande huu, atakuinua upande huu. Atakufanya uwe na wingi wa baraka pande zote,
ili upate kutawala vizuri, kwa sababu mtawala asiye na kitu kivipi? Wewe ni mtawala, Mungu atakuinua
kwa jina lake. Pembe yako itatukuka, biashara yako itaenda mbele, utafunguliwa milango, utapata amani, utapata uzima, pembe yako itainuka kwa jina la Yesu Kristo. Na tabiri katika madhabahu hii.
Tuko pamoja? Lazima utatukuzwa. Ukafikiri utakuwa mtu wa ovyo ovyo, kudharauliwa na wapita njia. Namdharau nani? Nani? Mimi sidharau. Na wewe usikubali kudharauliwa. Hata kama ni kijana. Si Biblia inasema mtu asidharau ujana wako, bali tembea kama kielelezo.
Kielelezo. Haleluya. Ishi kama kielelezo, tembea kama kielelezo cha neema ya Mungu na baraka za Mungu kwamba ziko juu yako kwa jina la Bwana Yesu.
Tuko pamoja?
Baraka za Mungu ziko juu yako, amani ya Mungu iko juu yako, uzima wa Mungu uko juu yako. Hey!
Sumbuliwa sumbuliwa na watu walioibaiba wakawa matajiri huko, wameibaiba wengine huko. Wengine hata hawana vitu vya halali, lakini wengine ni jasho kama la kwangu. Wengine kwa kuiba waume za watu na wake za watu. Ajiuza, unanunua magari unasema ni magari. Hayo sio magari, ni majeneza. Najenga manyumba unasema ni majumba. Hayo sio majumba, kaburi. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakutukuza na kukubariki. Haijalishi unapitia katika changamoto gani, haijalishi. Lakini Bwana hatua kwa hatua ataendelea kukufanya uexpand. Haleluya. Yani atakupanua siku kwa siku. Haleluya.
Atakuongeza siku kwa siku,
kwa sababu ni makusudi yake. Tunaelekea kumaliza. Yeye ataniita baba yangu, Mungu wangu na mwamba wangu, mwamba wa wokovu wangu, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia. Tuko pamoja? Halo. Umejaliwa kuwa juu sana.
Kwanza umejaliwa kuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, na tena umejaliwa kuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia.
Unajua unaweza usijielewe. Esther, unasikia mwanangu? Umejaliwa kuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, na tena utakuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia.
Haleluya. Hayo sio mambo ya utani, ni mambo ya kweli kwa watoto wa Mungu.
Huo ni uhakikisho. Na unapotembea na Mungu utembee kwa uhakika. Wanaokuchukia waambie mtaipata. Anakuchukia waambie mtaipata. Anakuchukia chukia mtaipata. Kama hujawaambia waambie mtaipata.
Mtaipata.
Pokeeni moto kwa jina la Yesu.
Pokeeni moto kwa jina la Yesu.
Kwa pamoja?
Amen.
Waambie wapokee moto.
Pokeeni moto kwa jina la Yesu.
Watumie moto kwa jina la Yesu. Waambie moto wa baba yangu haya, safiri uende ukawashughulikie.
Moto wa baba yangu ulioko ndani yangu, haya, safiri ukawashughulikie.
Watu wana wasiwasi na mashaka, hawajui kwamba wanayosema yanatukia. Mnaacha watu wanakaa tu kwa amani na kuwaombea, mnawaombea,
kumbuke jirani yangu na hana hata amani na wewe
hata roho. Amkumbukia nini?
Ukipiga magoti mwambie Mungu, hii fimbo naituma kwa huyo jirani, kuanzia wewe wa mguu mpaka utosi wa kichwa fimbo. Tuko pamoja? Nikuombea tu. Yesu alisema ombea maadui zako. Hakuna. Hakuna. Yesu hajasema hivyo. Angesema hivyo, asingeararua mamjamaa kule hekaluni. Analeta machafuko hekaluni, yalipigwa vikoto. Yalitoka mbio. Na sisi tunayararua hivyo hivyo. Leta machafuko hekalu la Mungu hili. Hili ni hekalu la Mungu. Ukilidharau unapigwa. Haleluya. Hey, wewe ni hekalu la Bwana. Lazima ujielewe ni nani. Wewe ni mambo mengi sana. Unatembea tembea tu kama mtu una miguu, lakini wewe ni mambo mengi sana. Kwa sababu tu ujala nini? Kunywa hata uji wako, wewe ni mambo mengi sana. Wengine hawajioni wa maana. Anajiona tu watu watu tu wa hivi. Jamani yeye, wewe ni wa maana. Halo, tuko pamoja? Mimi sina gari. Kwa nani aliyekuambia gari ndio linafanya mtu kuwa wa maana? Haya makahaba yote yana magari huku. Tuwaseme nao ni wa maana. Hawaachi waume za watu. Wameshikilia na ndio wenye kuwanunulia magari. Wako humu na vijana wa watu. Unaona magari meupe na wasichana weupe ndio wanaingia huko ndani. Kwenda kusulubiwa. Lakini sio Golgotha. Nyinyi ni watu wa Mungu. Haleluya. Wewe ni wa maana vile ulivyo kwa jina la Yesu. Jiangalie tangu wewe wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Wewe ni wa maana. Unatakiwa kutembea kama mwana wa mfalme. Tuko pamoja? Sitembee kama muhitaji muhitaji, muombaji ombaji. Tembea kama mwana wa mfalme. Tuko pamoja? Tembea kama mwana wa mfalme. Dada, unataka lift? Mimi sipandi lift. Kwa nini? Gari langu liko kawash. Sasa nini unaogopa ogopa? Sema la kwangu nimeacha hapo kawash. Unataka nini? Kibinti changu kimoja kilikuwa kinaumwa. Kibinti changu. Kwa maringo asiambie hata tajiri yake. Akanipigia simu, "Dadi, njoo nichukue, nasikia vibaya." Yaani maringo tu, hata kama sio kwamba tena hadi alikuwa anajisikia vibaya sana. "Dadi, njoo nichukue. Njoo sasa hivi." Na mimi ni dadi, nikaweka mafuta, nikaingia mahali pale, nikachukua mtoto wangu kwa jina la Yesu. Kwa nini hujisikii kama uko nyumbani kwa Bwana? Unaogopa ogopa tu watu humo. Mwambie sisi. Sihitaji lift yako. Una shida gani? Dada, nataka tu kukufikisha unakokwenda. Mimi sipandi magari ya watu. Naenda kuchukua la kwangu hapo kawash. Hamjui kumtumia Mungu jamani. Hamjui kumringia Mungu. Hey. Haleluya. Tembea na Mungu kama mali ya thamani kuliko mali yoyote. Tembea na Mungu kama mali ya thamani mama, pale ulipo. Kwa sababu ndiye mali yako ya thamani kuliko kila kitu. Na kwa sababu ya Mungu umetukuzwa. Haleluya. Umeinuliwa na baraka ziko juu ya kichwa chako kwa jina la Bwana Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, popote upitapo hakuna atakaye kuona, hakuna atakaye kuua, hakuna atakaye kupiga, kwa sababu uko na Mungu kwa jina la Yesu. Hata kama ni mtu maarufu na pesa zako, usiogope, hawakupati. Tuko pamoja? Watapatikana watu wasio na Mungu, lakini wewe mwenye Mungu hawatakupata hata kama umebeba milioni nyingi katika gari lako.
Hawatakupata kwa jina la Bwana Yesu. Hawatapata mume wako, hawatapata mkeo, hawatapata mtoto wako, hawatapata mali zako, hawatakupata kwa jina la Bwana Yesu.
Tuko pamoja? Haleluya. Sema nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza kuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia. Hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya mambo ninayozungumza sio ya siku mbili. Juli, ni ya siku ngapi? Hey, kumbe wamejua. Tuko pamoja?
Ni utajiri wa milele, baraka za milele, maisha ya milele. Hey!
Kwa hiyo tuna umaarufu wa milele. Tuko pamoja? Acha kuogopa ogopa Eva. Una umaarufu wa milele na baraka za milele
na amani ya milele, na uzao wako umetamkwa na Mungu kwa ajili ya Mungu, kwa jina la Yesu.
Mwaogopa ogopa kitu gani?
Hata uzao wako Mama Mashai umetamkwa kwa jina la Yesu Kristo. Fadhili za Mungu hazitaondoka juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo.
Tupo pamoja? Lakini wana wasiwasi, mwanangu, mwanangu, achana na hiyo, sikiliza maneno ya Mungu yanasemaje. Uzao wako Bwana atauthibitisha milele milele. Uzao wa wateule utathibitishwa milele. Biblia inaendelea kusema wazao wake atawadumisha milele na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Hey, utukufu ni siku zote. Mimi naomba acheni wasiwasi jamani. Kama ni debe la unga limeisha, acha wasiwasi. Tuna unga usioisha. Hatuishiwi. Tuko pamoja? Tutakula mpaka siku zote za maisha yetu
milele.
Hey.
Tuna mavazi hayataisha.
Hata kama ungeenda kukunguta mtumba ukaja nao, watakuuliza hivi, dada, umenunua duka gani? Watataka tu waongoze ile duka umenunua. Na ni mtumba wako jamaa. Kumbe ni wa mteule, umeshaguza fire
upako.
Mtumba
ukiguza upako unakuwa mpya.
Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Biblia inaendelea kusema wazao wake itawadumisha milele na kiti cha enzi kama siku za mbingu. Wanayo wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo. Mko pamoja?
Nyewe wanangu, mko pamoja? Mkikosa adabu na Mungu huyu fimbo. Sawa? Lakini za fadhili za Mungu hata niondolea.
Lakini mkikosa adabu na Mungu huyu mkitenda dhambi,
fimbo, mapigo lazima. Ukiacha haya mambo kijana ukaenda dhambini, fimbo,
mapigo lazima. Anaendelea kusema wazao wake tawadumisha milele na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Anaendelea kusema lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka mdomoni mwangu, neno ile nililoliapa kwa utakatifu wangu. Hakika sitamwambia Bwana Moses uongo.
Tuko pamoja? Bwana hatamwambia Mmanda uongo, hatamwambia Mary uongo hapo, hatamwambia Beatrice.
Uongo juu yako. Unatetemeka tetemeka, mimi nasikia tumbo linauma, gongo, kichwa kichomi, sijui nini jamani.
Mungu hatasema uongo, wewe utadumu milele kwa jina la Bwana Yesu.
Haijalishi hali unayopitia, Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu atahusika na maisha ya wewe kama mteule. Haijalishi ulimwengu wote utapigwa, lakini wewe utapigwa. Haleluya. Lakini kitu Mungu anachokitaka ni roho ya uaminifu. Tuko pamoja eh? Yeye uendelee kuwa mwaminifu mtoto wangu. Haleluya. Mwanangu uendelee kuwa mwaminifu. Haleluya.
Kama hapa uendelee kuwa mwaminifu.
Endelee kuwa mwaminifu. Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Simama pale ulipo kwa miguu yako. Uaminifu ndicho kitu Mungu anachokitaka. Roho ya uaminifu. Kila ambaye anataka Mungu amtimizie awe na roho ya uaminifu. Kwa kuwa Mungu kana waaminifu katika nchi, hawa watakaa nao, nao watamtumikia. Haleluya. Hatakaa katika nyumba ya Mungu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika machoni pangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Kwa hiyo usijizoeze kabisa kuwa na uovu katika mji wa Bwana, wala usikubali kabisa kuishi tena maisha ya dhambi, kwa kuwa si makusudi ya Mungu. Mungu anataka kukuinua. Mungu amekwisha kukuinua. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuelewa sio kwamba atakuinua, Bwana amekwisha kukuinua. Tuko pamoja?
Umepakwa mafuta na anasema mkono wake utakuwa juu yako ukikutia nguvu,
na kwa jina lake pembe yako itainuka. Endelea kukamata jina la Mungu sana katika maisha yako. Endelea kusimamia utakatifu sana. Endelea kudhibitika sana mbele za Mungu aliye hai. Usikubali kabisa kuwa na hali ya ufugufugu katika maisha yako. Usikubali kuwa na ulegevu kwa mambo ya kiroho. Endelea kusimama na kudhibitika. Mungu anayo hali kubwa sana kwa ajili ya watoto wake. Uliyepakwa mafuta, Mungu anayo makusudi ya kuweza kufanya kitu katika maisha yako. Kwa hiyo tupige magoti mbele za Bwana, mwambie Bwana akuumbie sasa roho ya uaminifu, kutembea naye, kuishi naye, kuenenda naye. Roho ya uaminifu itafanya uponyaji wa Mungu utashuka kwa haraka katika maisha yako. Roho ya uaminifu itafanya ahadi za Mungu kutenda kazi katika maisha yako. Roho ya uaminifu itafanya Mungu akapiga maadui zako kwa njia tofauti sana. Watakutokea kwa njia moja, watakimbia mbele zako kwa njia saba. Twende mbele za Bwana.